Umeweza kuianza na kuipiga, yani hatua anazungumzia, na unajiona wapi katika maisha haya ya muziki wa Injili?
Okay. Kikubwa namwamini Mungu katika hilo.
Oh yes.
Na sina wasiwasi katika mipango yangu mimi na wewe.
Ndio.
Naiona sehemu nzuri kabisa, sina mashaka.
Oh yes.
Yeah.
Kibinadamu pengine umekuwa na mikakati gani? Jicho lako linaona wapi katika hiki kiwanda?
Kivipi sasa?
Unaona wapi? Kwa sababu uko ndani ya kiwanda hiki, pengine labda kuna mtazamo, kuna sehemu unaitazama, ndo ninachotaka kujua.
Okay. Mitazamo ni mingi na mipango ni mingi, ndio maana nasema bila Mungu yote hawezi akatimia, kwa sababu unapopanga kitu kama Mungu hayupo hawezi akatimia.
Okay.
Kwa hiyo na imani na Mungu, na kwa sababu mambo ni mengi, na naamini ndani ya mpaka miaka kadhaa baadaye nitakuwa tayari nimefanya kazi nyingi ndani na nje ya nchi pia.
Ndio. Wewe una shauku ya kwenda nje kuimba? Hiyo shauku unayo?
Sidhani kama kuna mtu ambaye hana.
Kuna waimbaji wanazungumza nao wanasema sina mpango kabisa kwenda nje.
Hapana,
Nina mzigo wa nchi yangu.
Mimi sijampa Mungu limit.
Okay.
Ukimpa Mungu limit, huwezi jua amekuandalia nini.
Oh, yes.
Anaweza akawa amekupa fungu pale afu unasema limit unalikataa, basi analiweka pembeni.
So mpango upo?
Mpango upo, siwezi nikakataa.
Okay. Sawa.
Yeah.
Katika kuimba kwako kote kuna collaboration yoyote ambayo umeifanya tokea 2017 mpaka hapo?
Kushirikisha ama kushirikisha?
Vyote viwili.
Yeah.
Ya nani?
Kolabo ambazo zipo ni tayari zipo kwenye EP ambazo natarajia kuziachia.
Okay. Okay.
Yeah.
Aha, ina maana bado hazijatoka hizo kolabo ambazo umewashirikisha watu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Okay, sawa. Tuliache kama lilivyo ili EP ije kuja na nguvu yake. Sawa. E bana, kuna namna ambavyo tunatamani kujua pamoja na uimbaji wako, pengine kuna kitu ambacho Mungu amekupa unafanya nje na masuala ya muziki.
Yeah.
Ni nini?
Nje ya masuala ya muziki sito ingia kiundani zaidi kwa sababu kuna sehemu utanikuta afu kuna sehemu utanikuta. Kwa hiyo ukinikuta sehemu fulani usishangae na ukinikuta sehemu fulani usishangae.
Oh, yes. Hatari sana.
Yeah, lakini kikubwa naweza nikazungumzia tu kwenye hii tasnia kwa sababu na ndo nipo. Kikubwa na deal na media communication pamoja na lyrics za waimbaji, kazi nawatengenezea pia wakiwa na kazi wanaitafuta, tunafanya mikakati ya kutengeneza production.
Oh, yes.
Yeah.
Media Communication.
communication.
Kuna Mswahili mwenzangu hajaelewa. Media communication. What is media communication?
Ni mawasiliano.